Yeah.
Halo.
Wewe nini umevaa?
Umenipata? Amepata niko area.
Nilijua ni mwere.
Noma.
Bana, ilikuwa ni kuja mapema lakini manduthi zimejaa hapo nje. Nikajua tu hapa ni vijana wa Buru.
Amedi, medi.
Ah?
Leo na vile umekaa chini hivyo, utasikiza kwa makini.
Si tutaona.
Kweli. Wagwan guys, this is the Link Up Podcast episode number 13.
13 13.
Hello, and I'm gonna be your host today, Fabian.
Kawong.
It's Fabian across social media platforms zote hapo Facebook, Instagram na TikTok. Na leo niko na Denzel.
Usinishow.
Leo atakaa chini na ataelewa. Hello.
Sasa na wazoza na S class, stima ka Tesla. Iko nini? Denzel pale. Chaboy Quincy, the bad man, the bad influence, the one your girl says I'm just a friend. Leo ni bad every day, Mboka Doba top shotter in the building.
Fuck. I got buzz.
Ai. Buriko wangi East.
Noma, leo tutajua. Kweli.
Itakuwaje lakini?
Mambo imekuwa fiti.
Ah.
These 2 weeks kumekuwa na mzozo hapo kati ya two big fish.
Two big fish.
Ama ni 58 na Mboka Doba.
Ah. Top shotter Mboka Doba.
So hii beef ilianzaje?
Leo ni Kawong.
Uko na rada?
Okay. First of all, hata tu nianze, Toxic ni mngori.
58 pia si wachache.
Toxic ni mngori.
58 pia si wachache.
Toxic ni mngori. Yeye ndio hadi teacher. Hadi ukiangalia tu kila pahali. But sasa naona hii beef imeenda hivi, naona ni kama ilikuwa tu pahali inangojewa.
Tuseme na nani alitrigger?
Ai, siku zote hadi teacher.
Hadi teacher, eh? Denzel, lakini alikalishwa chini na akaelewa.
Hawapi.
Alisikia though.
Nakwambia Toxic bado ako na influence. Toxic ni mngori. Hadi wapi ukiangalia statistics zote.
Lakini hii beef inanikalia kaile ya Kendrick na Drake kiplani.
Na Drake.
Kama wasa wangekuwa consistent na kutoa hizo ma diss track after diss track, ingenikalia kai ya Drake na Kendrick.
Madis. Ingekuwa ngori. But unajua at least okay, mi natambua Toxic juu Buru pia ni wangori, sikatai.
Ni wakali, hata mi siwezi kataa, ni wakali.
Ni wangori. But mi najua Toxic ni mngori. But then at the same time Toxic kuna wave alikuja nayo last year yenye haijai kuwa.
For sure.
Hata ukiangalia Arbantone, ukiangalia Gengetone, as much as pia hizo zilikuwa in their peak at that time, Toxic amekuja one man.
One man empire.
One man empire.
Lakini pia ukicheki hii side, Buru pia si ni wakali, eh?
Buru last year mmesikika wapi?
East mpaka London, bro. Ama hiyo ni 2020?
Zioni ya kitambo, last year si 2025.
Lakini hiyo album ilikuwa ngori. Hiyo East mpaka London.
Hiyo ni kitambo, naongelea last year.
Last year?
Last year amefanya nini?
Amedi.
Ni manduthi.
Ya. Denzel. Si ni wakali. We got buzz.
Bas kweli.
Au sio?
Labda za mbao.
Lakini hao vijana, okay, mi mali niliona walienda mbaya ni ile kuichukulia personal, ile like wanatresiana.
But unajua hadi before tufike huko, unajua hatujasema penye ilianzia na penye inaenda.
Oh, pale ilianzia. Oh, I guess ni time yenye Denzel. Acha nimwite Toxic.
Hata kutrace.
Asinitrace.
I mean, ndakupeana tu mimi.
Hiyo time yenye Toxic alisema yeye kila msee stick kwa lane yake.
Oh, kwa hivyo ni time yenye Emright alitoa ngoma, si ndio?
Alafu ni Sasa
Alitoa ngoma like, but ilikuwa kidancehall, si ndio?
Toxic akasikia hapa kila msee anafaa stick kwa lane yake.
So I think Toxic akasikia. At the same time bado ni ukweli.
Lakini hii mkate haikwangi ngumu kwa chai. Kama unaona unaweza unajaribu tu pande zote.
Lakini si kila mtu anafagia kwake.
Lakini unajaribu hii, ukiona hii haiwezi, kwanga na side chick, kwanga na side chick.
Hawezi ni vizuri. Ni vizuri venye tu umesema. Ukiona hii haifanyi kazi, unaenda wapi pengine, unajaribu side chick.
Unajaribu kweli.
Unaona sasa unajipeana.
Lakini
Yenye ulikuwa nayo haifanyi kazi.
okay, si ati kuwa inafanya kazi. Okay, tuseme
Haya, the last time ulisikia ngoma ya Buru imetrend ni gani?
MR yenyewe ni kitambo.
Ni lini?
Ni set it. Hata ikuwa ya wote, ilikuwa ya AJ na Dyana Cods.
Set it, si ni AJ.
So in short, wase walikuwa wanajaribu kamba, waliona Denzel hizi nini, waliona hii nini ya Toxic imeshika, so acha tujaribu. Walimcopy kiplani.
But bado it is very healthy for the industry.
It's very healthy.
It's very healthy. At least sai watu wako so much invested. Nilikuwa naona Toxic post yake hii video alikuwa na tease. Ilikuwa dump site ama ilikuwa, I think ilikuwa as in, ilikuwa bad every day.
Damn side. But unit hiyo.
Ilikuwa bad every day. As in, I think ilikuwa dump site if I'm not wrong. Dump site ilikuwa more than 71,000 views.
Damn side.
Hiyo ni likes. Unajua hiyo ni likes. Kwa difference ya views na likes. Kwa hivyo views ni more.
Juice ni mingi.
Hiyo ni likes Within in less than 24 hours. So naona at least imechangamka.
Ilikuwa
Si mafans tunakula tu vizuri.
lakini sasa mi nilikuwa na ngori na these two sides. Man, ile kukua personal man. Wangeingia tu studio wote wawili. Waache tu ati sijui vita, ati sijui Maurugosha na bonga sijui nini. Kila mtu ashike mbuku, only more 34 brick. Hapo hiyo side ingine nini, kila msee ashike tu mbuku. Nakwambia AJ angeingia tu studio hivi. Chaji, niko 34 natembea nika niko area.
Ona sasa.
Ah, la la la.
Wesikia kwanza kuna fulani imenibamba hapa. Ukifagia na toja CBD nilikuwa na chai.
No, man.
Umeng'am?
Hizo mabagi unit.
Eh. Unafagia CBD yalikuwa mboka.
Yeye alikuwa na chai, mboka doba.
But then at the same time ukiangalia pia Mboka Doba venye imekuja tu na wave, kila mtu akaijua.
Yani man. Lakini huyo msee
Hiyo ni impact, ye bado ndo king.
sidai kumsifu but
Azi, unakubali tu.
azi 58 flavor 58.
Unaona, denial is never the answer. Denial, unajua so ukideny hivyo sana dongori.
58.
Aya, so umesema 58 Flavor. Iko na wasanii wangapi unajua?
58. Asi nakwanga tu na AJ. Big Yasa anakwanga under nini kweli?
Zi.
Akwangi. Sinajua tu ni AJ na nani?
Big sasa ni namba 8 if I'm not wrong. Yeah.
Lakini akwangi signed under ye. So sina kwanga tu Buruklyn Boyz tu si ni Emright na AJ. Kasi sijakosea.
Hao ndio wanajulikana, si ndio?
Na at least ni manager wao though. Hao ndo tunajua.
But then at the same time unaangalia impact ya Mboka Doba na impact ya Buruklyn Boyz. Buruklyn Boyz iko na actually ni wasi wengi.
Iko na wasee wengi.
Iko na Buruklyn, iko na One Nito Trip, iko na wasanii kadhaa, but naona AJ na Mright hawaja bring up hao wasi wengine.
Wasanii kadhaa na kweli.
But on this other side ukiangalia Mboka Doba. Mboka Doba sasa unajua kila msee ako mainstream.
Ameleta sasa naye enyewe mi najua 34 brick yote. Si ni nani?
Ona sasa. Wewe ni fan unajifanya hater.
Azi either way 58 is the flavor. But na get concept yako ni like kama una come leta hiyo nini yako yenye ina come through. Nacheki sasa hii mimi yenyewe kusema kweli mimi niko side ya 58 lakini najua Only Mo, najua Mauru Nyash ama ni Gwash.
Gosh.
Mauru Gwash.
Aya, wewe cheza cheza na maprops kwa vida.
Checks utakaa hata hapo nisitresiwe. Editor.
Uko na maprops na unatajara.
Najua Only Mo na nani? Only Mo na Mauru Gwash. 34 brick nani mwingine najua?
Kuna Only Mo, kuna Mauru Gwash, kuna Jlo,
Only Mo, Mauru Gwash. J-Lo. J-Lo.
kuna sijui kama Mr. Ria ako hapo but bado amekuwa brought up bado na Toxic.
Na Toxic.
Nani mwingine? Kapitani. Unajua Kapitani?
Noma. Ngori.
Ameimba Edo imepotea. Ameimba nini? Ni mamdihe ziko kwa mdihe panaguza guza kama haufiki maive.
Ziko kwa pana guza guza kama haufiki maibe. Hiyo nayo naijua.
Sasa wewe ni fan. Wewe ni fan.
Maybe. Okay, either way mi ninge anticipate kitu ingekuwa more physical. Wangepatana tu like wangerushiana tu maneno lakini pia waingie studio. Ikwange tu sisi tunajua after 2 days mtu amerespond ama after 1 day. Hivyo ndo watu wangekule, lakini hata hii nini yenye fulani wameanza kuwa physical ati sijui mna tutrace. Mnakuja 58 na manini na manduthi. Si mngekuja mguu.
Octopizzo kuna siku alisema kuna Octopizzo kuna lyric fulani alisemanga nyi magangster wa booth.
Si mngekuja mguu.
Magangster wengine ni wa booth pekee, lakini grao, but hiyo on the ground violence ndio si fiti.
Ngori. Si fiti. Mimi ningesema tu kila mtu angechukulia personal kwa studio. Uingie tu studio za. Wewe uingie tu studio. Hiyo ndio kitu yenye tuseme inatufanya tusikuwe more international artist.
Tuna
Unaget? Sasa tuseme hawa sasa wangeendelea hivi sasa hii ni madiss track ngapi zingekuwa zimetokea?
advocating nani kadhaa, but so una imagine sasa ingekuwa ni Toxic wako na collab na Buru,
Zingekuwa mingi. Alafu bado ingekuwa kali. Unajua ukiview vizuri
because unaangalia ile scene fulani yenye tulikuwa tunajua Buru na Wakadinali wako na beef, and then at the same time wakatoa Good Morning Africa.
Good Morning Africa. Ai.
Venye vile ilikuwa ngori
Hiyo ndio hata mimi sijui nilikuwa nafikirianga Buruklyn Boyz. Mneti by the way inaweza chachisha. Hata unaweza pata sasa wamekaa chini na wamepatana.
inachachisha.
Ile tu chini ya maji. By the way na hatujui. Wewe mpata tu Buruklyn Boyz wamepatana tu mahali tu kwa karumu akasema either way hiyo story ishie tu hapo lakini tusiionyeshe. Hata si tu play Play tu kwa hii game. We rusha alafu mimi ni rusha. Huwezi jua hata hivyo ndo politics yukuwa.
Ni showbiz.
Rao vile Raila na kina wanapatana tu BBI hiyo story.
Kila kitu ni showbiz.
Nyinyi ndo mmeumia, nyinyi wenye mnapigania wase. Either unafaa uthink twice.
Lakini bado huwezi jua, but inaweza kuwa very crazy concept.
Huwezi jua. Inaweza kuwa very crazy. So ingekuwa hivyo in such a manner that ati wanarushiana tu diss, unarusha diss. Alafu tu wanakaa chini wanajua hii ni game si tunacheza kwa industry, tuna benefit si wote. Sasa we rusha na si, ingekuwa very healthy, ingekuwa too violent ati sijui.
Jota na benefit sahi.
Hii inaonyesha picture fulani kwa hao watu fulani wenye wana grow. Wanaona tu pia sisi msaki tuchezea, pia sisi tukurusha ama ni kutresiana. Na hiyo picha si poa. Inafaa tu ile like tuna come up na new generation yenye in case kuna kabeef ki music wise tunapatana kwa studio, alafu tukipatana kwa event, hata event organizers tukipatana kwa show moja tunagoteana. Hiyo story inaisha.
Ni kama beef ya Ohangla na OG. Hawa sasa niko sure ni Mamorio.
Kweli. Ni mamori, si uongo.
Ni Mamorio, lakini beef like hadi kuperform kwa stage moja. Inakanga tricky.
Kweli.
Ni kama ile story ya Diamond na Poze.
Hiyo ya hiyo fulani yenye hakuperform mingi, si ndio?
Walikuwa wanakataa perform. Okay, ni hiyo mambo tu ya kucut and raise. Nikawa soko na ego mbaya. Music industry kuna ego.
Hiyo story nilisikianga tu ni Diamond tu alikuanga na story mob.
Lakini ngori, hiyo ni allegedly.
Alafu another message, hii video hatuifanyi kuonyesha ati sijui differences ya 58 na Mboka Doba. Tunataka kuonyesha you guys can like mkae chini, muingie tu kwa studio kama mtapatana tu hapo chini ya maji. Isikuwe tu violent. Hata incident yenye ili happen Kiamaiko, hiyo ilikuwa fiti, si fiti man.
Kiamaiko. Si fiti.
Msaa kukukosea, msanii alikuwa very free, alikuwa tu shughuli zake. Hamkumtrace, mkamuuliza hata za chai akakataa. Ni mlikuwa tu mnataka kuleta hiyo violence. Hiyo si kitu yenye tuna try kuleta.
Lakini ilikuwa tu nini, ni beef tu za ujinga.
Na ndio tuna try, alimcross kitu kaa hiyo.
Si ni mori wake alimcross.
Na sasa tuna try kusema hatufai hivyo, tushakuwa Kenya sasa tuko internationally recognized man. Tukaisho Speed na tusifu hii design.
Mbaya.
Inafaa kuwa sasa hata tunatumia platform yenye tunaambia IShowSpeed, kuna wanisa fulani hapa
Music industry inafaa kugrow vibaya sana.
ina grow hivyo, lakini hizi beef zingine za ufala ati sijui ati tumepatana Kiamaiko ati sijui umenigeuzia. That's so lame man.
Unajua walimpata unarmed.
So unarmed, manze.
Yeye alikuwa anajua anakuja tu kwa Wamori. Huko ni place anatembeanga. But then at the same time, kulikuwa na critics zilikuwa zinasema saa zingine ukiomoka au wase wenye unakuanga nao at some point hawatakuwa Wamori wako.
Wanaanza kusikia wivu.
Because uko na kitu yenye au walikuwa wanataka.
Hawana.
So unaona kunaweza kuwa na hiyo envy. So anaweza fanya tu kitu yoyote.
Kitu yoyote, juu your closest friend anaweza taka kukugeuzia.
Mbaya.
Juu hata Trump kuna huyu president alibeba kutoka nini State House direct tu. Kwani alitumia nani? Si alitumia tu ase tu wenye wako hapo wanamchunga. It's gonna be a message to everybody out there. Ifai kuwa hivyo personal. Kama mmenotice tu ni kanini na mnaweza make it out. Ai, ingieni studio. Wasanii wengine learn from this.
Lakini naye wase wanaingia studio vizuri. Juu unaangalia the first time that kulikuwa na hiyo tension venye Emright alirespond akaambia akasema yeye ni msanii anapiga zote.
Waliingia studio man, si ati nini. Kwa video. Na atapiga zote.
Okay, hadi mimi simblame, si mbaya. And then wakatoa I think ni STIMA.
Hapo ndo aliwasha.
Ilikuwa STIMA, si ndio? Ni STIMA ama ni Genje Sana?
Tunaweza review by the way hizo ngoma.
Ilikuwa STIMA. And then after STIMA imetoka, jadi mimi nafikiria hii kitu nika ilianza kitambo.
Ilikuwa
Ni walikuwa wanataka tu ku switch up kamoto tu kidogo.
Kweli.
Juu mimi najua a music video, like the least time inaweza chukua ku edit. Okay, ni msee mwenye alikuwa na edit video fulani aliniambia inakuanga 2 weeks.
Oh, ile 2 weeks.
2 weeks. But then ukiangalia the trajectory of the beef, hiyo video ilitoka within 2 days.
Man, hiyo kitu nilijiuliza sana.
Na ilikuwa na lyrics aimed to Toxic na zilikuwa sure. Unaona? So mimi niliona hii kitu nika ilikuwa tu walikuwa tu wameweka kwa archive.
Planned,
And then at the same time Toxic sasa I think venye alisikia hivyo ndio sasa akakaa chini akarespond.
Akarespond. Ni dump site.
Damn site.
Oh.
Niko sure yako anajua vitu kaa hizo.
It's alright, tu ni mfupi ndio maana una look up to me. Kweli.
Gori, wewe ni fan.
Ami sijui ni switch.
Unafaa uwe Mboka Doba.
Msini crucify, bag unit. Bag unit wewe.
Unataka kufagia CBD?
Awe wacha.
Unaona damn site ikatoka. And then wakatoa I think ni Genje Sana.
Genje Sana si ni hii ya juzi?
After Genje Sana ndo saa kukakuwa na Bad Everyday. Ukiangalia duration ni less than 2 weeks. Na hizo vitu ziko zinakaa ni Hajatoa video, ilikuwa tu teasing.
Though Toxic hajatoa video, si ndio?
Hapo sasa ndo mimi naona Toxic hakuwa na expect, but alikuwa ready.
Oh yeah, alikuwa ready, ako ready.
Kama msanii lazima ukuwe ready. Unaona? But
We got buzz.
bas gani? What are you saying? Yeah. So angalia hiyo trajectory yote.
No man.
Ni kitu tu fiti. Industry imechangamka. Hadi kulikuwa na conversation fulani mzee akisema ati kama sasa kila genre ingekuwa na beef.
Industry. Lakini sasa mi huona hizi beef zinapeanga hao wasanii platform ya kuhit vizuri na kujijenga. Juu sasa kama umefika hapo sasa, si kuwa tu consistent ndo upate uendelee kuongeza fan base yako fiti. Mimi wewe umelearn nini ni kitu gani positive umelearn kutoka kwa hizi beefs? Ama unaweza put across hapo nje?
Kitu positive nimelearn. Top Shotta, Mboka Doba.
Ai. Okay, ni mkali but ai.
Ni mkali.
58.
Toxic ni mkali.
5 8.
Yeah, but to what I was saying,
Kwa nini kesho? Eh?
What if kila genre ingekuanga na beef? Ati sasa umepata mtu kama Mutoria ameamka ako na beef na Njerae. Ati sasa ametoa diss.
Njerai, ngori. Alafu tena ni ile physical yenye hata hawezi patana.
Sasa diss inaweza kaje? Hawezi patana. So sasa hapo ni pen game.
Si ni pen game tu kama kawaida.
Ati sasa kama Akisioni ni ingekuwa diss sasa.
Akisioni, ngori.
Ingekaa crazy.
It's never that personal, man.
Hapo sasa ingekuwa ama tuseme msee kaa Bien wametoa doba na Savara ati ni beef.
Bien, Sasa yao ni moja.
Lakini bado at the same time naona All My Enemies Are Suffering hiyo inakaa tu diss.
Ni kadis fulani.
Inakaa tu diss.
Lakini hakuna beef alikuwa nayo na Otile. Kuna time fulani Bien alisemanga napendanga reasoning ya Bien music wise.
Lakini hawajaitoa ngoma. Hawata.
Ndio kwa maana hata ako top by the come to think of it. Kuna time fulani Bien alikuwa show fulani akasema mimi nimekuanga issue na Otile lakini si unajua hii ni kuchokozana mneti. Sasa siku moja akamwacha adungie Otile aone tunaweza fanya nini. Otile alichukulia personal. Ati hata kushika tenje yake.
I think nilisikianga si alimblock kama akamunfollow kitu kama hiyo.
Unaget? Exactly like na yeye alikuanga tu ile ya like normal. Yeye hata akidisiwanga ati sijui yeye ni mzee kipara ananga story. Ni ile tu anajua ni kutengeneza ka tension fulani hapo online ndio wasee tu wa engage ama wapate ile kanini kujulikana sana.
I think amechukulia ka brand pia.
Sasa akamwanga tu sinisikizie Otile tuone tunaweza work ka project. Hiyo ndio kitu tuna anticipate for. Unaona? Na huyu msee ukinotice ako worldwide, umeona matuasi zenye anapiga. Ni ile kuchukulia kitu positively na ku think outside the box out of every situation.
Anapiga mingine mbaya.
Ni unaweza ji impact aje after this situation. Hata mimi naweza expect hao Buruklyn Boyz na nani na Mboka Doba wakae tu chini waeke ego kando.
Toxic.
Najua wamelelewa kwa ile ghetto, najua wako na ile ego fulani, lakini wakae tu chini manager wake na like tu iko tu ni kitu enclosed, hakuna kuinvolve hata third party, sasa sijui mbogi.
Hood.
Wakae tu chini kwa karoom wabonge, watu shtue hata na collab.
Lakini haifai kuwa collabo.
Okay, si collab.
Iendelee hivyo, ni moto.
Waendelee kiasi, moto moto.
Ikuwe tu hivyo, ni moto moto.
Kweli, hadi hiyo iko tu saa juu kila mtu anajija bado iko healthy wa respond.
Hivyo ni healthy bado. Unajua sasa ukiangalia diss track ndo unaangalia pen game ya msee.
Oh.
Unaona venye msee anafikiria. How kama anaweza come up na masterclass ka hiyo.
Lakini sa disadvantage ya hiyo masterclass nini? Buzz.
Bas gani? Nyuki nini?
Lakini si mmoja anaweza anguka wakiendelea hivyo.
Mmoja anaweza anguka. Wote ni magwiji.
Lakini kila msee ako na die hard wake, hakuna vile ataanguka.
Kila msee ako tu wake.
So ni tu wajue vile watakulia kawa nisa. Ni kuthink outside the box.
Hivi ndo wanakulia. Hizi beef ndo wanakulia.
Wakae tu chini wajue tuendelee pen game.
But sasa kitu tuna advocate ni ikuwe tu pen game, isikuwe like physical as much as ni stories za hood.
Kila mtu aingie. Isikuwe physical, hiyo ndio
Isikuwe physical man.
isikuwe physical na wa preach hiyo kitu kwa their personal nini mbogi.
Bana.
Wawaambie tu basi. Ikiweza kuwa hivyo tunaweza grow kwa music industry.
Ikuwe tu a healthy beef. Healthy beef.
Usiwahi think locally tu. Wanaweza jipata wako na collab na nani? Central Cee. Huwezi jua, by the way huwezi jua. Wakijituma tu fiti. Ai.
Kwanza kuna line fulani.
Leta hiyo line.
Kuna line fulani nimeona iko kwa dump site. Acha nikusomee.
Lakini mie niko 34 lakini natembea nikaa niko area.
Sitaki ati ikue.
Hiyo nayo ejali mada.
Lakini hapo kwa kucopy lyrics man haidai.
Okay.
Hata unakubali.
Okay.
Usijifanye unakubali.
Mi alianza aje bedhe?
Si na wori wori.
Ni wori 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 mini warrior.
Ah. Wacha bana, hadi saa ngapi? Tafuta mirista zako.
Wana boronja sana tukipatana.
Aha.
Wana
Wana nini? Tunajua ni Euphoria.
azi wanajifanya mamorio kweli.
Tunajua ni Euphoria. Hiyo ndio the original. Haya, ndio hii hapa. Ndege ya London imecrash into Jamaica.
Ndege ya London, oh, East mpaka London, ile nini yao sasa hii.
Eh. Toxic ni mgori.
Hiyo ilikuwa kali.
Hapa anamaanisha aje? Si walikuwa na hiyo album yao East mpaka London, si ndio? And then sasa venye wameswitch to dancehall ime to Jamaica.
Oh, imecrash to Jamaica Dancehall.
Wewe.
Hiyo nayo ilikuwa hiyo nayo appreciate. Tunataka vitu kama hizo healthy, unaona?
Hiyo ni ngori.
Mnaingia studio mnachambua. Kuna ingine pia ya MR aliwaambia Denzel, keti chini na usikize kwa makini.
MR. Ah.
Ukipata hii tena utaambia mami. That was so creative.
Hiyo rhyming ilikuwa ngori.
Ilikuwa creative. Though hata kama boys mwingine alikopi.
Na hata mi siwezi discredit Mr. Right. Anakwanga fiti.
Akaona hapo kwa nini
Anakwanga fiti. Pen game ako sawa. Nile tu sijui kama ni rebranding kama ni nini, because ukiangalia like the situation sahi inakaa ni kama wamedandia. Okay, fans wanaweza sema wamedandia career.
Wamedandia career. Ngori.
Juu waliamua tu kudiss Toxic na Toxic ako huko juu already.
Kuna kitu nilifikiria concerning that.
Ah.
Hata okay, mimi ni fan wa 58, lakini nilikuwa naangalia zile ngoma za Toxic za Magnificent. Nilikuwa na imagine ati sasa ndio waamue tu ni game, alafu hizo hazingekuwa released.
Ah.
Hadi sasa Toxic anaangusha Magnificent.
Ama chinje.
Chinje. Wow. Nakwambia vijana wangerudi buru kabaridi, tungerudi.
Ingekuwa mbaya. Si ati nini.
Hebu imagine tu ati wewe umemrushia genje sana ati sijui stima, ameangusha chinje.
Ah. Ama sick.
Six style tapika nikankona na usi. Alafu kidogo kidogo tu ameangusha Magnificent.
Ama hood.
Nikitembea kwa hood kaja ja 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 ja.
Niko na ingekuwa ngori.
Na
But mi naamini ni sawa mi.
ingekuwa kali.
Naamini ya Mboka Doba. Niko sure mahits zinakam, mahits zinakam.
Mahits zinakaa, si ndio?
Unaaminia? Hadi ukiangalia, hadi niko sure wewe unajua mangoma mingi sana like zenye una rhyme nazo za TOX kama Chinje, Magnificent, Hood, hizo ni ngoma like zinajulikana sasa ni karibu kama anthem.
Za TOX.
Na pia venye Buru wana grow, waendelee tu kugrow hivyo.
Obvious. Wale tulisha sasa tuna grow tuko fiti bro.
Wasiachilie hiyo moto. Ndio mna grow. Light yenyu ili
Bro, ulisikia East mpaka London. Unajua tusi underrate.
Haya, ilikuwa lini?
East mpaka London ilikuwa 2022 ama 3.
Ah, mlidrop lini? Hata ukiangalia mashow.
But hiyo nini ilikuwa fiti hiyo album.
Hata ukiangalia mashow, haya. Unajua Buru alijoin YouTube lini?
Okay, sijui.
Walijoin 2019.
Wako na sub videos
Wako na videos bado sijaangalia. But ni 106, 106, 106, 100 something, si ndio?
karibu one something, one or something.
Unajua Toxic ako na
Hiyo pressure ni kali. Hiyo pressure ni maza. Hiyo pressure ni ingine mwecheche.
Ah, unajua Toxic aliingia YouTube lini?
Toxic ameingia 20 20.
2022.
Ako na videos? Chani guess.
40?
40 42 45 42.
So guess 42.
Ako na subs 400 and something.
Subs wangapi? Unajua kuna 424.
420 now ako 3 320 something.
Haya, Buru ako na ngapi?
Kama sijakosea.
Haya, views zote zenye Buru amekuwa nazo ni ngapi? Kwa hizo across all those videos.
Sina clue.
54,524,853.
Kweli?
Wewe unajua, si ndio ma kingpin? Na mengi ya 2022 kumbuke 89 million.
2020, so your time frame. Million.
Na Buru ako na 54.
Mimi nakuonyesha nini?
Eh?
Ni wote si wachache.
Kijana amekelea kazi, mboka doba.
Mnaweza peke yake.
Eh.
Ndio kwa maana ukataka kuswitch.
Ah, siwezi. Mimi wa mwere. Nataka watu wanipige huku nje. Eh.
Ah, ya.
Eh?
Ni ngori.
Mboka doba siku zote.
But ilikuwa on. Wase tu wakae chini, wapige strategy, wajue vile wanaweza grow kawa nisa. Nini ingine waliongelelea? Niyo Maurugwashku nini hiyo Kiamaiko hiyo incident.
Oh, hiyo story. Sijui hadi by the way venye kulienda.
Wa picture ilikuwa aje? Wewe according to you.
Ah. Asi video venye walifanyia Mnisa.
Si poa.
Eh.
Na
Mna mround wase karibu 40.
badala mnisa kaa huyo mnamsurround asipigwe, maana mnamround, hiyo si fiti. Hata mi ni waburu, like ukisikia ni kwa against hiyo stuff, inafaa ikuonyeshe hatuko hapa for hatuko hapa for violence.
Violence.
Msanii ni msanii na anafaa pewe heshima yake. Kama alikuwa hiyo design, kama mko na beef na yeye, si mngemsurround muendelee, mkae tu chini mbonge na huyo mwingine muone vile mtezani. Violence haikuangi solution.
Niko banja tu.
Na hiyo ndio kitu tuna try kukill kwa hood. Sasa nyinyi mkiendelea kuisupport ama kuiencourage, mnaonyesha kwa hata wale youngins.
Ina show a very bad picture. Because unajua Toxic already alikuwa sha sensitize that hood ni place fiti, talent ziko mingi na wasa wanaweza grow.
Ziko mingi.
But sasa hizo violence I think ina bring a very bad picture.
Bad picture. Sure. Na sasa tena pia yeye vile kutransform, unaona ameoga, ameachilia gangster fulani. So hata ako free, anaweza enda huko area yake, unaona anaweza leta hata video ishutiwe huko. Inaonyesha tunaweza fanya, tunaweza grow, tunaweza change hiyo perception.
Man.
Unajua kitambo ingekuwa hata tuseme ati unakuja kushoot video na ni wewe bado mnachaiwa hizo my equipments. Unaona? Sasa
Nakumbuka hadi Ben 47 kwa interview yake alisema hakuwa naamini.
video inaweza shutiwa huko.
Ilikuwa ilishutiwa I think ni namba 8.
Man,
Walisema Toxic ako na jeshi, ako na loyal fans. Wali clean hiyo place. Hiyo place ilikuwa inakaa vibaya sana, but the time wanaenda kurecord hiyo place yenye amerekodia hood ilikuwa clean, au penye alikuwa amekaa akinyolewa.
hood ikitembea kwa hood. Oh, kweli.
Hiyo place ilikuwa inatupa vibaya, but the time that anakuja kupiga shoot ilikuwa clean vibaya sana.
Waka clean. Na hiyo inaonyesha maybe aliwapea ka kitu, ali create some employment opportunities hapo kwa nini? Kwa hood yake, si ndio? So inamaanisha alisema mimi sitaki kwenda West kushoot video. Anataka kuleta kumali aligrow, anataka kuonyesha wasee tunaweza fanya hizi vitu hapa. Like sijasahau mahali nilitoka, unaona? Naweza rudi huko ni create some impact, unaona? So hiyo ndio inafaa.
Ni hadi kitu nafanya naamini Manati. Yeah? Aliti after kupatiwa long game. Oh jamaa ako very different, ako very unique.
Ah, maybe.
Alafu ako grind focused. Haujamsikia kwa madrama zingine zenye wasanii wanakuanga nazo, sijui amefanya nini.
Kweli.
Kama ule msanii mwenye alikuwa anaiba vitu huko majuu. Sina vitu jamaa sijamtaja.
Atusimtaje. Huyu ni mblei na, huyu ni mblei na.
But tunaona msee kama Toxic ako tu kwa lane yake, hana mambo mengi. Hadi ukipata naye kwa ground ni msee amechill, hananga mambo mengi.
Kweli. Msa amechill.
Hadi ukiangalia zile vida zake za kitambo before fame, alikuwa tu chill.
Pia wase wa 58 wamechill.
Wamechill nini?
Pia huko wamechill.
Toxic ako very authentic, anakuja na flow yake.
Okay, tumesifu sana TOS. Sasa tusifu wase.
Si ukweli?
As si ndio tu balance equation pia.
Sasa tuna balance nini?
Tu balance equation charge. Hata ukiangalia we unakumbuka vile wase walikam ile wave yao Buruklyn Boyz.
Buruklyn Boyz nakumbuka the first song yenye wewe ongelea.
Hebu ongelelewe. Ongelele, ongelele, usiogope.
Staki.
Usiogope.
Lakini sawa.
The first song.
The first song ilihitingi ilikuwa Nairobi. Ilikuwa ngori. I think Azizi. Wase walikuja na drill ya kwanza hadi Buru pia wamekopi sana.
Ni nani?
Wamekopi sana Buru.
Ngoja, nani alikuja nayo kwanza?
Wakadinali walikuja na drill.
Hiyo ni debate ingine tutakileta hapa Wakadinali versus.
Wakadinali ndo waliletanga drill.
Lakini si mbaya. Hiyo na hatukatai.
But nakumbuka Octopizzo pia alikuwa anasema ati yeye ndo aliletanga drill. Ilikuwa Octopizzo ama ilikuwa Buti?
Huyo ni mbwembwe.
Between those two. Alafu but Buru wakakam.
Lakini wewe uliona makolabo zilikama afterwards. Mi hiyo ndio ilinibamba. Uliona hiyo ilikuwa inaitwaje? Hiyo ngoma fulani Scar ametoa, Buti ametoa, Reckless ametoa, inaitwa aje?
Reckless.
Hiyo Reckless, Buti, Scar, hiyo ngoma inaitwa aje?
Gani hiyo?
Extra Pressure. Ah, Avoid Those People. Ni Avoid Those People, si ndio? Si Extra Pressure.
Ati umesema nani ndo ako?
Avoid Those People.
Nani ndo ako hapo?
Ni wakusaidia hawezi kujenga.
Nani ndo ako hapo? Umesema nani ndo ako hapo?
Butia yuko kwa hiyo ngoma.
Si utaje?
Buti yako.
Buti yako.
Skako.
Scar yako. Unauliza nini? Scar si ni Wakadinali, akosa aje kwa album yake?
Si ndio? Nani mwingine? Reckless, Reckless ako kwa ile ingine.
Reckless is crazy.
Ni ile unajua hii nini hizi ngoma ziunichanganya. Reckless ako kwa hii doba fulani ya OG. Inaitwa aje hii ngoma?
Gani?
Kalikatel 3. Hizo ngoma kuna vile ziunikalia juu wameficha wasanii wengi ndani ndani. Silverstone ako kwa hiyo ngoma fulani ya OG. OG kuna hiyo, una hiyo ngoma alitoanga, alitry kuleta marapas wote pamoja kwa hiyo Kalikatel.
Hiyo si ni kitu Wakadinali wanafanyanga.
Sasa si bado iko on, hiyo ndo na anticipate for. Like tujaribu kukua unique. Hata sasa ina expect OG mali yako sasa ametulia aseme Toxic na kutaja kwa ngoma fulani. Rate card yako iko aje? Iko fiti. Emright na kutaka kwa ngoma fulani. Alete doba moja mweche, alafu ataje wengine wakali wakali, hata Virusi, hata 34, like alete wote, atoe ngoma moja kali. Kitu moja inaweza enda. Kwa nini kesho?
Na si mbaya, Top Shotter.
Kwa nini kesho?
Ai, nakumbuka Ben 47 kuna vida alisema sahi ako ina quagmire, like ako stuck in between two places. Juu najua yeye anarekodianga 58 na bado anarekodianga Mboka Doba.
Walai.
Ben 47 si yeye ndo amerekod Hood.
Sasa inafaa ikuwe
Okay, sijui gani ingine ndo amerekod, kama ni Loki, Loki sikumbuki. Na bado Ben 47 ndo alishootingi ngoma inaitwaje?
Loki kweli.
Ilikuwa kwa East Makalanda.
East Mbakalanda. Oh yeah.
So naona sasa ye alisema ako stuck in between. But then at the same time si kitu tuna advocate ni hatutaki ikuwe hivyo. Unaona kama director Zedi venye anafanya? Director ye ako side zote. Yes ndo amerecord STIMA na bado yeye urecord za Toxic.
Stima. Toxic.
Yeah.
Sasa hiyo imuhusu, mimi sioni shida. Si yako mboka.
But then at the same time hata mimi ningekuwa Toxic lakini ningesikia vibaya. Maana umesaidia kurecord ngoma imenidis hiyo design.
Kweli. Ngoma hiyo concept by the way.
Hiyo kitu I think imeleta big divide.
Lakini yako mboka. Sasa unajua hapo nothing personal kwa business. Sasa hivi mtu anamwambia mimi niko mboka, so like nothing personal, next time tanitaja juu mimi niko mboka. So hii ndio inatry kutuleta kwa hii picture ya tuko united, isikuwe something tusifikirie kama mababu na mababu zetu.
To desensitize, tukuwe na very clear mentality.
Bana.
But the music industry sasa iko top.
Iko top.
Ukiona wasika kina Kodon, wase wameamka vibaya sana.
Wameamka hiyo music.
Akina Watendawili
Kuna time Eric Omondi alikuwa anasema music industry hapa haiwezi.
bana. Unaona hiyo ilikuwa ni ile time yenye mainstream artists ni au wenye wako juu bado ndo wanaendelea kuwa juu.
Ndio wanaendelea Healthy.
But sasa hii kuna hao wa huko chini wenye wanaamka.
Huko chini ya kwa juu. Ukisikia kama huyo mwenye umeniambia sikuwa namjua.
Isikuwe kuboronja tu mneti bila kuingia studio. Ingia studio.
Isikuwe hivyo. Kuna huyu rising star mimi naweza appreciate, mimi ni wa 58 lakini aitwa Olimo, ako hiyo side yenu.
Olimo.
Onlimo, Onlimo ako on. Onlimo, umesikia hiyo ngoma yake ya Osama?
Osama. Nimesikia but si vile.
Iko fiti. Ai, we buda we basi we si fan. Hebu sikia hiyo ngoma.
Nimesikia but nile siwezi kumbuka like lyrics.
Sina donko du sani du. Siwezi duru, mraza bebe juju.
U-turn nikidigi sanse.
Aya, mimi ni fan. Nimesema tu mimi ni fan niko hapa.
Wewe ni fan. Tushamaliza debate. Sijui tunafanya nini hapa tena.
Tumalize.
Tushamaliza. Mboka Doba, Mboka Doba, Mboka Doba siku zote.
Noma sana.
Top Shotter.
Ngori. Either way, make sure to subscribe, share, like and comment. Umewatch hii video, umegain nini? Okay, unaweza changia nini kwa history yote yenye tumeongelelea?
Hakuna kitu umegen.
Comment hapo chini. We call it an episode. This is episode 13 with the Mana Badman Quincy. We call it a wrap. Peace, peace. Mboka Doba 58 58 58 flavor.
Mboka Doba siku zote. Huyu ni wa Mboka Doba siwachoche.
Azi 58. Lakini naweza kuwa mimi ni wa Mboka Doba lakini nimevaa tu t-shirt.
Mboka Doba.
Hamwezi jua. Hamwezi jua.
Mboka Doba.
We Denzel, keti chini na usikize kwa makini.
Mboka leo sky chini, sky chini.
Ona, niko 34 natembea nika niko area. Nilikuwa area. We call it an episode, episode 13.
Hata
We outside. Isha.
chini, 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 chini. Hapo, hapo, hapo.